Lakini Mungu ametupa macho ya kuona na sasa tunasafiri. Ni wajibu wetu kuona kwamba kumbe huyu ni ndugu yangu, tunasafiri safari moja. Nimesema dayosisi yetu KKKT Dayosisi ya Konde haikuwa kisiwani, nayo pia kama sehemu ya KKKT tumepitia katika mawimbi makubwa. Asante kwamba tupo salama. Asante kwamba Yesu mtuliza dhoruba na mawimbi ametuliza, tuko salama. Na tupo salama kwa neema na uwezo wa Mungu. Ilikuwa ni mtikisiko wa KKKT yote, sio tu Konde. Hata hivyo Mungu wetu ni Ebeneza, tumeshinda. Tumeshinda na zaidi ya kushinda. Nasema ilikuwa ni kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania yote pamoja na ndugu zetu wa Moravian na Anglikana waliumia sana. Tuliumia pamoja. Ilikuwa ni mtikisiko mkubwa. Tumejifunza, ilikuwa ni darasa. Sasa Mungu ametupa elimu ya kusonga mbele. Kama ni chanjo, tumepata chanjo imara ya kusonga mbele, kwamba ugonjwa mwingine wa kutugawa pengine sidhani kama utatukuta. Lakini kama ni mawimbi, basi Yesu mtuliza dhoruba amesimama, yuko pamoja nasi. Tunahitaji amani tena na tunaipenda amani ili tuendelee na ibada zetu kwa utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anakuja kushawishi kwa ajili ya kuendelea kugawa na kutukana, kusema vibaya, bado shetani amemshikilia, anatumikishwa. Nahitaji kumwombea. Na wasihi sana ndugu zangu wa Kristo, tuzidi kuwa kielelezo chema kupitia huduma za kiroho, kimwili na kiakili kwa watu wote. Usimnyime mwenzio habari njema, usimnyime mwenzio kumshuhudia, usimshuhudie uongo, lakini mshuhudie habari za Kristo, habari za kweli za Mungu. Usimnyime mwenzio kama akihitaji huduma ya maombi. Akirudi yule aliyepotea, Biblia inasema mrejezeni kwa upole kama mwenzio kaghafilika. Lakini pia tumeangalizwa kwamba angalieni tusiwe chachu mbaya. Inawezekana wengine wakaja wakarudi, lakini sio kwa nia ya kurudi, wamekuja kupeleleza hao watu wakoje. Tuwakemee, maana wanaharibu umoja wetu. Tunakwenda kuinuka kwa nguvu zote kulitumikia kusudi la Mungu. Maeneo yote na majimbo yote ya KKKT Dayosisi ya Konde kwa watu wote. Kama kazi ilisimama misioni Kansamba na wapi, sasa tutainuka kwa upya. Tunaahidi kufanya na kudumisha umoja wa KKKT ndani na nje ya mipaka ya Wanakonde, kama somo linavyofundisha kuepuka kugombana katika safari ya kutangaza habari njema. Walioondoka tunawatakia safari njema. Watuachie mali na hazina za KKKT Dayosisi ya Konde, lakini natamani sana watuachie upendo na umoja.
Kwa majina naitwa Elia Msela, ni katibu mstaafu wa usharika huu ambaye nimetumika kwa muda mrefu kuliko makatibu wote. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo ambayo pamoja na msukosuko wa mabadiliko yaliyotokeza, lakini tunashukuru Mungu ibada hii ya leo imeturudisha kwenye mstari, imetupa faraja pia. Mimi naona walioondoka hawakusimama kiimani. Kama kutokea matatizo ya kawaida na yasiyo yakuwa ya kawaida, wangepata nafasi hata kuyatengeneza, lakini kwa mshtuko mdogo tu wamehama, wameenda kutengeneza makanisa kwingine. Hao hatukuwa nao pamoja na hawakusimama kiimani, walihitaji sana msaada wa kiroho. Lakini tunamshukuru pia Baba Askofu amesema kama wakitambua kwamba Wakitambua kwamba wamekosea, warudi, hapa ni nyumbani.
Kwa jina naitwa Michael Sanga, katibu wa jimbo hili la Magharibi. Kwa hakika nimeona utukufu wa Mungu. Ibada ilikuwa ni nzuri sana na tunamshukuru Mungu, imefanyika vizuri bila shida yoyote. Na kwa hawa wenzetu walioondoka, sisi tunasema milango iko wazi, warudi tu, hapa ni nyumbani. Siku zote mtoto akikosea huwezi ukamfukuza, ataondoka, atahangaika huko, lakini atarudi. Nasi tunasema warudi, hapa ni nyumbani, ni nyumbani pao. Wametoka hapa, watarudi tu, watapokelewa, hakuna shida yoyote.
Jina langu naitwa Neema Lwila. Mimi ni mwenyeji wa Vwawa, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia tendo kubwa la askofu wetu kuja hapa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Mlowo.
Umeionaje ibada ya leo?
Ibada ya leo ilikuwa nzuri. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo, maana watu wengi kweli hatukutegemea kama ibada ya leo ingekuwa nzuri kiasi hiki. Kwanza washarika walikuwa na furaha na walikuwa ni wengi, kitu ambacho hatukutegemea. Hatukutegemea kabisa kwa sababu kutokana na mtafaruku uliokuwepo, lakini tunamshukuru Mungu aliyetenda miujiza. Washarika wanaendelea kuwa wamoja na wanaendelea kufanya kazi ya Mungu, na kulingana na askofu wetu kuja leo hii imetutia hamasa washarika wote kwa ujumla wa kanisa la KKKT. Tuna furaha na tumemuona Mungu kwa kweli akitenda maajabu na miujiza katikati ya kanisa letu.
Naitwa Emmanuel Maganga, ni muumini wa kanisa hili KKKT Tanzania.
Unazungumziaje ibada ya leo na ujio wa askofu?
Kwa kweli ibada imekuwa ya baraka sana na imekuja kujaribu kuweka mambo sawa, maanake kulikuwa na sintofahamu, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumefurahi kumwona askofu mteule ambaye amekuja kutuweka sawa.
Kwa jina anaitwa Madam Tusekile Joeli Kambinda Mrs. Fungo. Kwanza ni mzee wa kanisa wa kijiji cha Kiwandani. Kusema kweli, kwa ujio wa askofu kwa ibada ya leo nimependezwa sana sana sana, na ninaomba Mungu hata wale walioondoka wangeweza kurudi ili waendelee kufurahia maisha ya kuwa Walutheri.
Ni msharika wa kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri, msharika wa Mlowo. Baada ya siku ya leo imenijenga sana. Kwa nini imenijenga? Kwa maana ya kwamba tumetoka kwenye eneo la migogoro, lakini ibada ilipoanza kwa siku ya leo imenipa nguvu sana. Lakini kitu ambacho Baba Askofu amekiongea, ameongea habari za upande wa haki zaidi, kwa maana ya kwamba ili kanisa linaongozwa kwa utaratibu, si kanisa kama taasisi ambayo haina utaratibu. Ni taasisi ambayo imesajiliwa na ina katiba yake, na ndani ya katiba kuna vitu vya msingi, kuna utambulisho, kuna kanuni, kuna sheria, zote hizo zinajieleza, ziko wazi. Sasa askofu wetu amekaa zaidi kwenye upande wa katiba, ameongea kitu ambacho kinatutia nguvu na kinatujenga, kwa sababu viko ndani ya utaratibu ambao ni katiba. Kwa hiyo ibada ya leo imetupa nguvu, maanake ni kwamba hata kwa mahudhurio ambayo yalikuwepo kwa siku ya leo, baada ya Jumapili hii, Jumapili inayokuja nafikiri tutajaa sana, kwa sababu kuna watu wameimanishwa uongo, lakini si kweli. Kwa hiyo ukweli utajifunua na utakuwa wazi, na wa upande wa pili watajua kwamba ukweli uko wapi.
Naitwa Esther Ndile Mrs. Maganga, mimi ni mshirika wa KKKT, ninasali hapa Mlowo. Kwa kweli siku ya leo imekuwa nzuri sana, yaani imependeza kweli kweli, kwa kuwa tumesali pamoja na Baba Askofu kwa mara ya kwanza toka kuapishwa kwake. Kiukweli kabisa ni neema sana, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Tunawakaribisha wote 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 ambao wanatamani kuabudu pamoja nasi, tunawakaribisha ili waje tuendelee pamoja kuabudu tukiendeleza Injili ya Yesu Kristo.